Wakati mwingine tunaposema Konde Gang ni noma ama Konde Music Worldwide, ni kweli tunamaanisha. Unapozungumzia worldwide inamaanisha ni kwa ulimwengu zaidi, na wanakuja kuongeza na mbwembwe yao moja kubwa kabisa, wanakwambiaje? Konde Gang for everybody. Ina maana kwa yeyote aliyeko ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hii imekuja kuthibitishwa rasmi kabisa kupitia hiki kitu kikubwa ambacho Konde Gang wamefungua nacho mwaka. Unaweza ukajiuliza kwa nini mtu mkubwa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kwa nini asiende sehemu nyingine yoyote ile akaamua kutembelea ama kutua Konde Gang? Breaking news na habari kubwa kabisa ni juu ya ujio wa Rick Ross Konde Gang kuitembelea Konde Gang. Hii ni habari kubwa zaidi ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja atakuwa na furaha, hasa wadau na wafuasi wa Konde Gang. Nini kimetokea? Imekuwaje Rick Ross mpaka akaamua kutembelea Konde Gang? Nikusii tu uungane nami katika hii video ambayo nitakujuza sababu iliyompelekea Rick Ross kufunga safari kutoka Marekani mpaka nchini Tanzania, Bongoland, kwa ajili ya kuitembelea Konde Gang, kwa sababu naye tunajua ana Maybach Music kule, Maybach ambayo ni bonge moja la record label kubwa ambayo yeye anaimiliki. Kwa nini ameamua kuja kutembelea record label changa kabisa yenye umri mdogo lakini yenye nguvu kabisa Afrika Mashariki, Konde Music Worldwide? Ungana nami sambamba, lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele. Hii itakufanya uwe na uwezo wa kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Lakini nianze kwa kusema hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa habari za burudani zaidi. Najua ni jambo jema zaidi kukujulia hali, naamini unaendelea vema kabisa na shughuli zako za kujenga taifa lako popote pale ulipo. Karibu kwenye kiwanda cha burudani. Nadhani tangu miaka ya 2018 ni kipindi ambacho Harmonize alianza kutujulisha kwamba yeye ni mtu wa namna gani katika ulimwengu huu. 2019 ikaenda, 2020, 21 ikawa ni sehemu ambayo ukubwa wake umezidi kujidhihirisha zaidi. 2020 kaachia album High School, bonge moja, I mean, ya Afro East, bonge moja la album kuwahi kutokea katika kiwanda chetu cha burudani na katika karia yake yeye. Lakini pia 2021 akaachia High School. Ni mafanikio makubwa sana ya Konde Music Worldwide. Lakini pia 2021 ni miongoni mwa maeneo ambayo alipata wasaa mzuri kabisa Harmonize, ambaye ndiye CEO, Managing Director pia wa Konde Music Worldwide. Alipata wasaa mzuri wa kufanya show zake nchini Marekani, ambako alifanya katika vitongoji na miji tofauti tofauti, na huku tukijua kabisa ama tukifahamu wazi kwamba Rick Ross ni miongoni mwa watu ambao ni raia wa nchi hiyo ya Marekani. Yes, ni raia wa nchi ya Marekani. Sasa Rick Ross bwana, huyu tayari ashaanza kuwa ndugu yetu. Kipindi ambacho Harmonize ameenda, inasemekana kipindi ambacho ameenda kufanya show zake Marekani, ni vile tu hakutaka kuonyesha mambo mengi ambayo ameyafanya huko, lakini miongoni mwa watu ambao wali appreciate show zake na wali appreciate hustling zake, mmoja wapo ni Rick Ross, mzee wa Belea mwenyewe, boss mmoja, the boss forever, rich forever, mtu mwenye pesa yake. Lakini pia wanasema ni miongoni mwa watu ambao wanasema anaipenda Tanzania, lakini pia anapenda hustling za vijana wengi wa Bongo, na ndio maana mwishoni pia mwaka 2021 akadhihirisha hilo kwa kumsogeza ama kumvuta Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilimake headline nyingi sana, headlines kubwa kila pande ya nchi, maeneo tofauti tofauti watu walizungumzia. Na of course Rick Ross alionyesha interest na Hamisa Mobetto mapema kabisa kuanzia miezi ya tano tano kule mwaka 2021 kwamba kwa namna moja ama nyingine anavutiwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Mobetto naye bila hiana alijibu kwamba ni kweli, alionyesha interest na yeye, lakini hakuwa na wazo, hakufikiria kama Rick Ross alikuwa anamaanisha alichokuwa anakisema. Na miongoni mwa ahadi ambazo Rick Ross pia mara baada ya kufanya mahojiano na kijana mmoja maarufu kabisa Omari Tambwe maarufu kama Rilomi, aliahidi kuitembelea Tanzania na alisema maeneo ambayo angependa kutembelea ni Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro, yani mlima Kilimanjaro, Serengeti na baadhi ya mbuga zingine adventures. Na alivyokuwa Dubai pia alivyokutana na mwanadada Hamisa Mobetto, aliahidi pia kuitembelea Tanzania na kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Fikiria mpunga wa Rick Ross anakuja kuwekeza Tanzania. Si jambo dogo, ni jambo ambalo ni kubwa kabisa na ambalo kwa namna moja ama nyingine inaweza kutengeneza ajira kwa vijana wengi sana walioko Tanzania. Sasa akiwa katika maandalizi ya kushuka Bongo, ameshataja kwamba 2022 miongoni mwa record label ambazo zinatakiwa kutizamwa sana ni Konde Music, na yeye anaweza akatembelea kabisa kujifunza experience ya muziki wa Bongo Flava kupitia record label hiyo. Kwa namna moja ama nyingine ni pongezi kwa Harmonize, lakini pia tunatakiwa kumshukuru kwa sababu amezidi kupush muziki wetu uende zaidi, uende mbali zaidi, siku hadi siku tuzidi kutambulika katika mataifa mengine pia. Unajua tunafanya muziki kwa kuangalia tuko ndani tu, na ndio maana wakati anafanya show yake Harmonize alizungumza kitu kimoja ambacho ni very positive. Alisema yeye kwa saizi haoni sababu ya kugombana ama kushindana na msanii wa ndani ya nchi ya Tanzania. Anasema saizi ni muda wa kupambana na kufocus tunafanya nini mbeleni. Ni muda wa kujipambania sisi wenyewe na kukuza karia zetu. Sio siri kuwa nyuma siku zote si jambo jema hata kidogo. Kuna umuhimu wa sisi pia kupambana, kuonyesha nguvu yetu, kushiriki katika tuzo tofauti tofauti na si kuvutana sisi wenyewe kwa ndani. Alitolea mfano mzuri wanamuziki wa Nigeria kwamba wenzetu wanabebana wao kwa wao. Na Burna Boy katangaza kabisa mwishoni mwa mwaka hapo, labda kama ulikuwa ufahamu, kwamba hahitaji bifu tena na mtu yoyote, hivyo katangaza kwamba hana bifu tena na Davido kwa sababu wanahitaji kuimove Nigeria kwenda duniani. Imagine wenzetu mwaka unaanza mwaka unaisha na kufuta tofauti zao zote, lakini Bongo tunakalia timu, tunakalia beef, kitu ambacho kinafanya tusiendelee kwa kiwango kikubwa zaidi. Alichokisema Harmonize ni very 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 positive, lakini pia kina uhalisia kabisa. Inafikia hatua watu wanatafutiana watu kusemana vibaya ili kuharibu brand, kitu ambacho si kizuri hata kidogo. Watu wanatumia nguvu kubwa sana kutengeneza brand zao, lakini mwisho wa siku wanakuja kuharibiana kirahisi. Ndugu mpenzi mtazamaji, wewe ni mwamuzi sahihi sana. Mimi naamini sana comment yako, ndio maana siwezi kuacha kujibu, japo zingine zinakuwa na ukakasi, huwa nacheka tu lakini una uhuru wa kuandika chochote isipokuwa tu isiwe matusi wala isiwe kuvunja isiwe ile ya kuvunja miiko ama ile miiko ambayo tumewekewa na YouTube. Lakini naamini sana wewe ambaye bado hujasubscribe utasubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo na kugusa kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.